Naitwa Hekima Mwasipu, nipo na wakili Dickson Matata, wote ni mawakili na wenzetu wengine hawapo hapa, wako kwenye majukumu mengine ya kikazi. Wote ni mawakili wa Malisa ambaye alikamatwa tarehe 6 Dar es Salaam alipokuwa anahudhuria kesi nyingine ya kutoa taarifa za uongo iliyopo mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam. Na baada ya kumaliza shauri ile pale Kisutu alikamatwa na afisa wa jeshi la polisi aliyetoka ofisi ya RCO Moshi kwa ajili ya kuja kujibu tuhuma hapa mkoa wa Kilimanjaro, ofisi ya RCO Kilimanjaro. Na baada ya kufika juzi usiku hiyo tarehe 6 hiyo hiyo aliandika maelezo na mashtaka kimsingi yalikuwa ni kutoa taarifa za uongo ambazo inasemekana Bwana Godlisten Malisa aliandika katika mtandao wa kijamii kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba alitoa taarifa za uongo kuhusu mfanyakazi katika mazingira hayo na kuambiwa ni kesi ya pili ya kutoa taarifa za uongo kupitia akaunti hiyo hiyo ya Instagram. Lakini kesi hiyo ilikuwa inahusu mwanafunzi aliyefariki baada ya kupigwa na mwalimu ambaye mama yake mzazi alikuwa anaitwa anajulikana kwa jina moja la Janet Kamani. Na ni haki ya kimsingi vile vile kwa kuandika maelezo polisi, ameiambia polisi kwamba atatoa maelezo yake mahakamani. Vile vile polisi wakatujulisha kwamba kuna makachero kutoka ofisi ya DCI wanakuja kumhoji kuhusu mashtaka mengine. Kwa hiyo inabidi tuwasubiri kwa siku ya jana hiyo hiyo, na kwa bahati nzuri tumewasubiri mpaka saa 6 usiku, walifika usiku sana. Wakati huo Malisa alirudishwa tena ndani, hakupewa dhamana. Kwa bahati nzuri jana usiku mteja wetu alipata complications za kiafya, ikabidi jeshi la polisi tukapigiwa simu kwa ajili ya kumdhamini, akadhaminiwa usiku, ni mdhamini mimi mwenyewe, akaenda kutibiwa na tukaambiwa saa 2 asubuhi leo arudi kwenye ofisi ya RCO ili aendelee kuhojiwa na hao makachero ambao wanatoka katika ofisi ya DCI makao makuu Dodoma. Na tulipofika leo na kweli akahojiwa kwa shtaka la tatu sasa, ambalo shtaka hilo linahusu kuchapisha taarifa bila kibali. Na taarifa hizo zinahusu kuhusu okay. Taarifa anashtakiwa kwa taarifa kutoa taarifa za taarifa, anashtakiwa kutoa taarifa ambazo hazina kibali, na tulivyouliza nani anatakiwa kutoa kibali, jeshi la polisi wakasema kwamba atatoa kibali, ataambiwa mahakamani nani aliruhusiwa kutoa kibali. Then akaandika maelezo yake pale, na tuhuma zenyewe zinahusu kuhusu walimu waliokuwa wanasahihisha mitihani ya form 4 au kidato cha 4 hawakulipwa posho zao. Then baada ya kuandika maelezo hayo amepata dhamana baada ya polisi kusema kwamba tu wanatakiwa wadhamini wawili ambao watasaini bondi ya shilingi milioni 20, na hatimaye amepata dhamana, yuko nje kwa dhamana. Ni hayo tu.
Kwa hiyo nifikiri kwa kifupi niseme kwamba tumetimiza wajibu wetu wa kisheria na wa kikatiba, kusema kwa niaba ya watu, kutetea haki za watu, na ni wajibu ambao tumeufanya, hatujaanza leo. Lakini nifikiri kwamba kujaribu kukamata watu ambao wanatetea haki za wengine na ni kama jaribio la kunyamazisha watetea haki. Nani atakuwa msemaji, atakuwa mtetezi wa watetezi pale ambako watetezi wanakuwa korokoroni au wanawekwa kwenye mikono ya jeshi la polisi? Kwa lazima tutengeneze utaratibu wa kuhakikisha kwamba mtu yeyote anayetoa taarifa na taarifa hiyo ikawa ina tija kwa jamii, inasaidia jamii, bila kujalisha kwamba huenda katika taarifa yake kunaweza kuwa kumefanyika makosa ya kibinadamu, lakini msingi na kwa maana ya nia ya ile taarifa kama ni njema na imelenga kusaidia, ile taarifa ifanyiwe kazi. Kwa sababu ukiangalia haya yanayoitwa makosa, wote hawa wanaolalamika wakati yanatokea hayo yanayoitwa makosa, walikuwa upande wa kujaribu kuonyesha kwamba na wao ni wamesikitishwa na hayo matukio. Yaani wakati Beatrice amechoma visu 25 mpaka anafariki, hao wanaolalamika leo walikuwa sehemu ya kujaribu kuonyesha kwamba wanadai haki ya Beatrice. Lakini watu wale wale waliojifanya kwamba wanadai haki ya Beatrice leo ndio wanakuja kuniweka korokoroni kwa sababu ya mimi kudai haki ya Beatrice. Mashauri haya matatu ambayo Yamedaiwa kwamba ni makosa. Si makosa kisheria. Sisi tulikuwa tunapigania haki za watu. Mashauri mawili yanahusu haki ya watu kuishi. Haki ya Beatrice kuishi na haki ya Jonathan kuishi. Na shauri la tatu ni haki ya wale walimu kulipwa stahiki zao. Kwa hiyo we just fight for justice. Bas, hakukuwa na nia nyingine yoyote. Lakini sasa inashangaza kuona kwamba mashauri yote haya matatu,
Kwa niaba ya wanaharakati wote Tanzania na duniani, tunakemea shambulio ambao ni haki ya kimsingi ambayo iko kwa mujibu wa katiba ibara ya 18. Kwa tunakemea shambulio ili ambalo limefanyika kwa Malisa na linaendelea na limefanyika huko nyuma kwa baadhi ya wanaharakati ambao wametumia kabisa uhuru wao wa kujieleza. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba shambulio dhidi ya uhuru wa kujieleza ni shambulio dhidi ya haki za binadamu. Na kama watetezi wa haki za binadamu tunakemea mamlaka zozote zile zinazo
Pig Investment International PLC. We raise pig in our farm. We do pig farming. Our company, PLC Projects. We have the largest pigs in the world, and they have a lot of kilograms. Our farm is located in the capital city of Tanzania, Dodoma. We have the largest pig farm in the world. One pig can go up to 1 meter if it stands and 2 meters on length, and one pig, it contains a lot of kilograms. We are welcoming all investors and partners around the world who are interested to partner with us. Please contact us +255 629 300 200 or www.piginvestinternational.com. Invest in pig, get rich.